Ndugu zanguni watukufu wa Kiislamu, tunasafiri katika darasa mahususi. Kamera leo inaiangazia jamii ya Kiislamu duniani. Popote Muislamu ulipo juu ya mgongo wa ardhi katika dunia hii, hebu guswa sasa na maneno ya Mungu na Mtume Muhammad. Ukweli ulivyo ni kwamba Mungu anatangaza ili ulimwengu uishi maisha ya furaha. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Qul nahbitu minha jami'a fa imma ya'tiyannakum minni huda faman tabi'a hudaya fala khawfun alayhim wala hum yahzanun. Mungu anatangaza ili ulimwengu ubaki katika furaha. Mungu anamwagiza baba yetu Adamu alayhi salam na mama yetu Hawa, shukeni nyote juu ya mgongo wa ardhi, utakapojieni muongozo wangu, wale watakaofuata haitakuwa hofu kwao wala hawatakuwa na huzuni. Sehemu nyingine imekuja fala yadhillu wala yashqa, hamtapotea wala hamtaishi maisha ya mashaka. Ni pale tu mwanadamu atakapoyaseti maisha yake akafuata muongozo wa Allah vilivyo, huyu ataishi maisha ya furaha na hatakuwa na haja ya kuangukia katika huzuni. Leo haya maisha tunayoona ulimwenguni, watu tumegubikwa na huzuni, maisha yamekuwa mashaka, maisha yamekuwa ya matatizo everywhere you go. Uende katika biashara shida, uende kila eneo, sehemu za kazi shida, rudi kwenye ndoa shida. Haya ni matokeo ya umma kuweka mbali, kuutupilia mbali muongozo wa la ilaha illa Allah Muhammadar Rasulullah. Lakini wallahi kama tungekipa thamani kitabu katika maisha, kulikuwa hakuna haja sisi kuwa wanyonge. Sasa katika hili ndiyo tunasoma Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anataka tujenge uelewa. Jamii zisizokuwa za Kiislamu zilikuwa na mtazamo butu, walimwangalia mwanamke kama vile mtumwa ama mtumishi. Lakini si hivyo tu, bali wao walienda mbali, walimuona mwanamke kama kifaa vilivyo vifaa vingine ndani ya nyumba. Mwanamume hakuwajibika kwa mwanamke, bali wanawake ndio walikuwa wanawajibika kwa wanaume. Yani hapa mahusiano yalikuwa kama bwana na mtwana. Sasa mpaka sasa hivi kwa ulimwengu tuliokuwa nao ni kwamba bado chembe chembe za maisha haya bado yanaonekana, baadhi ya jamii zinaonekana kumuona mwanamke si lolote si chochote. Ni Uislamu ndio uliokuja kuikomboa jamii dhidi ya maisha haya butu. Unayajenga mahusiano ya wanandoa kama vile ni mtu na mwenza, yani mume na mke ni kama mtu na mpenzi wake. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaja litaskunu ilayha waja'ala bainakum mawaddatan wa rahma inna fi dhalika laayatin liqaumin yatafakkarun. Mungu anasema, na katika ishara vile namna alivyowatendeeni nyie wema wake, ihsani yake ni kule kuwaumbieni wanawake ili kwao wanawake mpate utulivu. Lakini ili mpate utulivu, Mungu akapandikiza hisia za kimapenzi. Wajaala bainakum mawaddatan wa rahma, tukapandikiziwa hisia za kimapenzi. Mapenzi namba moja duniani ni wanaume kuwapenda wanawake, kinyume chake wanawake nao kuwapenda wanaume. Ili tuweze kutendeana mema ama wema, tunahitaji tuwe na hisia. Mungu ametupandikizia hisia tuweze kuwajibikia. Mapenzi na huruma havitapatikana kwa wanadamu mpaka pale jamii itakapojenga uelewa kwamba tunatakiwa tuishi kama wenzi. Yambidi kila mmoja amtekelezee mwenzie, amtendee wema kwa hali ya upendo wa hali ya juu, kwa huruma ya hali ya juu, ili kulea moyo mwenzie ufurahie maisha. Hebu mke afurahie maamuzi ya kuolewa na wewe, na wewe pia ufurahie maamuzi yako ya kutumia pesa nyingi kuoa, na namna unavyohangaika kwenye mishemishe kuhudumia mtu ambaye anajua wewe ni nani. Ubosi wako ufahamike. Hamwezi mkayapata haya endapo mkifeli katika kujua mipaka ya uwajibikaji. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Walahunna mithlu alladhi alayhinna bil ma'ruf walirrijali alayhinna daraja. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema nanyi wanaume nao wanawake wana haki ya kisheria kufanyiwa na waume zao kama ilivyo haki nao wanawake kutufanyia sisi waume. Yani hapa darasa nafungua ni haki. Kuna haki za mke na haki za nani? Za mume. Tutakapozijua haki ndiyo furaha katika majumba itapatikana. Sasa mtihani mkubwa leo katika majumba tunadhulumiana, wanawake wachungi haki za waume na sisi waume hatuchungi haki za nani? Za wanawake. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, wa min a'zamu dhulma an tadhlama nafsaka wa haqqu li ghayrika. Na katika dhulma ya juu ni mtu kuidhulumu nafsi yako na kudhulumu haki za wengine. Ndugu zanguni, mke ana haki kama tulivyo sisi nasi tuna haki. Sasa Mungu ili maisha yawe na furaha ameandaa utaratibu maalum. Kwanza ametuteua sisi wanaume pale aliposema arrijalu qawwamuna ala nisai bima faddala Allahu ba'dahum ala ba'd wa bima anfaqu min amwalihim fassalihatu qanitatu hafidhatu lilghaibi bima hafidha Allah. Mungu anatangaza uteuzi. Mungu ametuteua wanaume tuwe ndio wasimamizi wa wanawake. Tumepewa jukumu la kiuongozi, tuwasimamie wanawake. Enyi wateule, enyi tulioteuliwa na Allah, tutendee haki uteuzi. Uteuzi huu inahitaji sasa wanaume tuwe na elimu ya uongozi. Mungu ametupangia hisa kubwa pale aliposema bima faddala Allahu ba'dahum ala ba'dhi. Kwa kule kufadhilishwa kwetu tuna share kubwa ya homoni inayoitwa testosterone. Ni homoni inayompa mwanamume ujasiri, kuthubutu, kufanya maamuzi magumu kiasi ambacho maumbi yao wanawake hawana. Tumepewa vyote hivyo ili tusimame kama wasimamizi. Kiongozi, huwezi ukawa kiongozi bila kujua unachosimamia. Umjue unayemsimamia yukoje ili uongozi wako uweze kufikia lengo. Na hivi ndivyo ilivyo. Hata dereva, ukimwona dereva anaendesha gari lazima aende VETA, aende chuo akasome kanuni za barabarani, lakini pia ajue chombo, atakiongozaje chombo barabarani, lazima ajue sheria za barabarani, lakini pia ajue kile chombo chenyewe kikipata matatizo breakdown njiani, au anaendesha gari kuna kitu kinalia, hawezi akapeleka, inawezekana inaenda kunoki, lazima asimame aangalie tatizo nini. Hivi ndivyo yalivyo maisha ya ndoa. Maisha ya ndoa, ukiwa kiongozi, unaposafiri maisha marefu, lazima ujue changamoto za ndoa. Wewe kama kiongozi uibebe elimu ya uongozi, jambo ambalo sehemu kubwa umma wanaume elimu ya uongozi hatuna. Kwa hiyo tunachokiongoza tukijui, na ndio maana kwenye nyumba kumejaa migogoro. Sasa basi tu tunapata muda wala tupate hizi taarifa. Wanaume mida ya kutulia madarasani hatuna, kisingizio maisha. Basi hiyo mchaka mchaka mwendo kasi huo ndio mpaka unakufa, unarudi kwa Allah, dini una. Na usishangae wanaosema hawana muda wa darasa, lakini mioyoni mwao mipira inaonekana, miziki inaonekana, ila mawaidha ndio hawana muda. Inna lillahi. Sisi walimu katika kufundisha tunakwenda vyuo vya ualimu, tumesoma psychology, tunajua psychology namna gani mtoto mdogo anajifunza, na tumesoma psychology namna gani mtu mzima anajifunza, ili ujue jinsi ya kuingiza maarifa. Inakuwaje sasa mwanamume anaoa hajui jinsi ya kumuongoza mke? Hivi nyie muone kama siala haya? Huu utani, tunachezea dini. Leo eti mtu akiwa na ndoa anaenda kumwambia shehe, leo shehe nina mchumba, kesho nataka nioe. Umemwona mweupe mnene, barakallah. Kesho shehe anakuja anafungisha, anasimamia ndoa. Sasa kweli nusu ya dini ndio standard hii? Kweli ndio kiwango hiki? Kweli ndio dini ilikuwa ilelewe hivi, nusu ya dini? Tuache masiala jamani. Haya masiala, Waislamu tunachezea kitabu. Sasa katika hilo, mume umeteuliwa kuwa msimamizi wa familia, maana yake umepewa nafasi. Pepo ya mke ukishamuoa Inakuwa chini ya miliki ya nani? Ya mume. Yaani mke ukishamuoa wewe ndio bosi huko juu kuliko baba yake, kuliko mama yake. Sasa inatakiwa cha kwanza uyaendeleze malezi ya mke aliyotoka nayo kwa wazazi wake, anakuja kwako. Alikuwa analelewa na wazazi wake huyu. Sasa wewe umemuoa, ameshakuja kwako. Hapo unatakiwa uanze kumendeleza, kumpa malezi, ingiza dini kamili katika moyo ili muweze kuifungua mioyo ya wanawake. Hii sasa ndio namba ya siri ama password, namba ya siri. Wanaume wengi namba ya siri hii hatuna, hatujaweza kuifungua mioyo ya wanawake majumbani. Na ndio maana tunalalamika wanawake wasikii, wanawake viburi. Sio viburi, sisi ndio hovyo. Dini ya mwanamke inategemea na uongozi wa nani? Wa mwanamume. Ni wewe tu, kama nitakavyofunguka hapa. Yaani nitafungua mafaili vya kutosha ili inshallah tukitoka hapa tuwe wengine. Tuseme inshallah. Maana sheria ya Kiislamu mwanamume anatakiwa aendeleze malezi ya mwanamke. Yaani kwako wewe mwanamke apate dini. Mwanamke akipata dini katika uongozi wako ndio utaweza kumuongoza. Utampa funguo, utamlindia funguo zake, password, ataufungua moyo wake, atahama barazani, ataingia hadi wapi? Moyoni. Wanawake wengi wameishia barazani kwa sababu hawajawa na funguo. Sisi ndio tunawadhulumu. Sasa katika hili maana yake Uislamu sasa unatujenga, unatufundisha mwanamke tunatakiwa tumlee kwanza, tumuingizie dini kwenye moyo. Akishashika dini itakuwa rahisi huyu mwanamke aweze kuwajibika katika masala yote ya familia. Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuambia katika Qur'an, a'udhu billahi minash shaitani rajim, wa'mur ahlaka bis-salah wastabir 'alayha, waamrishe watu wako kufanya ibada na wewe mwenyewe ukiwa kiongozi, ili mke aweze kushika dini. Kwanza dini hiyo aione kwako. Mwanamume mwenye nyuzi katika ndoa ya Kiislamu ni yule anayeongoza kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mke afuatie nyuma. Haya ndio maagizo. Maana tunatakiwa sisi tutangulie kumcha Mungu kisawasawa, ili mke aone kwamba kumcha Mungu kunawezekana kupitia wewe. Kwa hiyo ili uwe mme bora unatakiwa usimame ili mke aone. Aya inasemaje chini kule ukisoma, baada ya kututangazia uteuzi, Mungu anasema aina ya wanawake tutakaoweza kuwaongoza, sifa ya wanawake watakaofaa kutusikia, fasalihatu qanitatu hafidhatu lilghaibi, mpate wanawake waliojengeka, wawe wema, wawe watiifu, wawe wanajistiri. Imarisheni msingi wa wema, mpate wanawake watakaowaunganisha na wazazi wenu. Epukeni kuangukia kwa wanawake wenye roho mbaya, lakini imarisheni utii. Ni raha mwanamme ukimwamrisha jambo mke mara moja anakutii, mtatunza hisia zenu, hamtavurugwa. Lakini imarisheni msingi wa hijabu, mwanamke avae stara. Mwanamke anavaa hijabu vizuri, unajua kabisa kwamba mwili huu ni mali yangu, si kwa ajili ya wengine. Na ndio Bwana Mtume Muhammad akasema, idha sallat almar'atu khamsaha, pindi mwanamke atakapoweza kuswali swala ngapi? Tano. Waswamati shahraha, akiweza kufunga mwezi wa Ramadhani, yani akiacha kujalijali vyakula, akawa chakula kwake sio ishu, anakuwa na roho nzuri, ndugu zako wakija wananeemeka, wazazi wako wananeemeka. Jambo la tatu, wajengeni wanawake wahafidhati farjaha, wajengeni wanawake watunze tupu. Yani mke anayenoga, ili mzima migogoro kwenye ndoa, mke umjenge aweze kuvaa hijabu. Kwa maana kitaalamu, ukiwa na mke anavaa hijabu, unaona kabisa mwili huu mwanangu, mali yangu peke yangu, sichangii na mtu. Tena wala yubdina zinatahunna illa ma dhahara minha, sehemu nyingine imekuja illa libuulatihinna, wasijiache wazi, wasiweke wazi mapambo kama tunavyoona wanawake waliokosa adabu, wakutia wanawake wamepaka paka mipiko miina milipustiki, wapo barabarani kama changudoa. Wale ni wake zetu wanatoka majumbani mwetu. Tuko wapi wachunga? Bwana Mungu anaelekeza mwanamke anatakiwa ajengwe, ajue mipaka ya stara.
Mwanamke ajengwe wa ata'at zawjaha, mwanamke ajue mipaka ya kutii kwa mume. Mke ajue anapoolewa mume ndio bosi wake. Tuwawezeshe wanawake waende madarsa, tuwawezeshe wasome elimu ili turahisishe safari yetu ya kwenda akhera, tuirahisishe safari ya kwenda kwa Allah. Pale tutakapowajenga wanawake wakawa wanaijua dini, ndiyo tutapata kuwatawala. Vinginevyo tutajaa misikitini, lakini majumbani dini hamna. Kusali kwetu tunaangamia. Bwana, tungependa tuangamie? Kwa nini tuangamie? Ni kwamba taarifa za dini hatuzisikii, ila taarifa za nguvu za 500 sijui buku hizo tunazisikia sana, ila taarifa za Mungu na Mtume pembeni. Allah tujalie tujenge uelewa ili tuishi Kiislamu, na ukifika muda wa kufa tufe aliyekuwa ni nani? Ni Waislamu. Naam. Jamani, hapa Mungu sasa anatuelekeza ili mwanamke aweze kutawalika, inatakiwa sio wanaume tufahamu kwamba Allah katika hadithi mbalimbali Bwana Mtume Muhammad anasema kullukum ra'i wa kullukum, ninyi ni wachunga, heshimuni uteuzi ninyi, na mtaulizwa. Wallahi, sehemu nyingine Mungu anasema rahimallah rajulan qala ya ahlahu salatakum zakatakum siyamakum jiranakum yatimakum la'alla Allah yajma'ukum mahum fil janna. Mungu amrehemu mwanamme anayemwambia mke wake, mke wangu swala, mke wangu zaka, mke wangu swaumu, mke wangu alaala jirani, mke wangu angalia mayatima. Mungu amrehemu mwanamme anayemwamrisha mkewe juu ya kuwajibika katika dini. Mungu huenda akakusanya hawa pamoja katika nini? Katika pepo. Akaendelea tena Bwana Mtume Muhammad anatufundisha katika hadithi, anasema Allah Allah, kuweni makini na wanawake. Allah Allah fi nisai fa innahunna amanatu indakum faman lam ya'mur imra'atahu bis-salah wa lam yu'allimuha faqad khana Allah wa rasula. Ole wenu, chungeni, kuweni makini na wanawake, hakika hao wanawake ni amana kwenu. Yeyote miongoni mwenu asiyemwamrisha mkewe kuhusu ibada ya swala, wala asiyempa ilmu akayajua haya, bila shaka huyo amemfanyia hiana Mwenyezi Mungu na Bwana Mtume Muhammad. Enyi wanaume wenzangu duniani, kitendo cha kumiliki mke bila kumwamrisha ibada ya swala ni kufanyia khiana uteuzi. Leo wewe mimi na wewe tumeteuliwa tusimamie ndoa. Leo mbona wasimamiwa hawaoni usimamizi? A'udhu billahi minash shaitani rajim. Ya ayyuhalladhina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara waquduha an-nas wal hijara 'alayha malaika ghiladhun shidad la ya'suna Allaha ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Enyi mlioamini, mmeacha shughuli zenu, mnaingia msikitini kusali, mnaonesha nidhamu ya imani. Mungu sasa anazungumza nasi. Hebu Mungu anasema okoeni nafsi yenu, okoeni nafsi zenu, okoeni nafsi za familia, mkeo na mtoto wanahitaji kuokolewa. Haya, mtawezaje? Kwa maana ingizeni dini katika majumba. Sehemu pekee ya kuokoa nafsi ni kwenye ndoa. Je, ndugu yangu Muislamu, hebu sema na moyo wako, aina gani ya familia inachomoka mkononi mwako? Mkeo umemwandaa na watoto ni watu wanaelekea peponi, ama unazalisha kuni za motoni, hali ya kwewe ndio lile gogo la mwisho? Baada ya kuyaonesha haya, tunahitaji tusimame tujenge uelewa kwamba tunahitaji tuwasimamie wanawake ili tuweze kuishi Kiislamu, na muda wa kufa ukifika tufe hali ya kuwa ni nani? Ni Waislamu. Hitajio la pili la wanawake, wanawake wanatakiwa sasa tuwape hitajio la mahitaji ya chakula, mavazi na malazi, kama ilivyokuja kwenye Qur'ani. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Liyunfiq dhu sa'atin min sa'atihi wa man qudira alayhi rizqu falyunfiq mimma ataahu Allah la yukallifu Allahu nafsan illa ma ataaha sayaj'alu Allahu ba'da usri yusra. Mungu anasema kila mwenye majukumu agharamike kwa kadiri Mungu alivyomruzuku. Basi yule aliyepungukiwa Mungu atamruzuku.
Msikate tamaa na rehema za Allah. Kila penye uzito Mungu ataleta wepesi. Hiyo ndiyo ahadi ya Allah. Ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, kwa hapa sasa mwanamke anahitaji apate mahitaji. Wanawake wana haki kwetu. Tena fahaquhunna alaikum, haki zao wanawake kwenu nyie, an tuhsinu ilaihinna fi kiswatihinna wa ta'amihinna, ni kuwafanyia uzuri vyakula vyao na nguo zao, mnawajibika. Mwanamke anahitaji 3 basic needs: chakula, mavazi, malazi, matibabu. Mke unaenda kumuoa, jiandae, anahitaji apate hizi haki. Hizi ni haki zake. Password, ufungue moyo wa mke kwa kumpa mahitaji yake ya kimaisha. Jenga heshima, ushindi kwako mke yale. Mishemishe zikikaa vizuri, unaweza ukamlisha mwanamke mlo draft kidogo hapa, kama chai, kuna vitafunio 7, kababu, kabagia, anasukuma kete, tap anapeleka hapa, tap anapeleka, safi kabisa. Ndani ya muda mfupi utamwona mwanamke anaanza kupendeza. Hata kama alikuja shepo haieleweki, hujui kama anaenda mbele ama anarudi nyuma, misosi inamtengeneza, anaanza kutengeneza ramani. Unasema hey, Mungu stopisha uzee mie nikamue, lakini lazima uzeeke ufe wewe. Unaona, katika hili Uislamu unatufundisha ushindi kwako mwanamke, mwanamke ale, mwanamme mwanamke ale, mlishe mkeo misosi, na uwezo ukiwa nao basi Mungu amkalifishe mtu isipokuwa kwa kile alichompatia. Tende yake mkeo, mlishe misosi kama una hela. Kuna watu unakuta wana hela wabaili balaa ndani. Kila siku mtu anakula dawa mboga kama dawa ya ngili. Yaani haijulikani ile mboga inazimuliwa maji tu, najenga. Kwanza anza kujenga familia. Ubaili wa nini? Kwa hiyo mwanamke anahitaji apigwe misosi, utamuona ndani ya muda mfupi kono kono, shavu shavu, guu guu, likitembea nyeta. Nyeto, ehe, muda wako sasa lidake. Tunza. Jamani, mwanamke anatakiwa apewe misosi. Mwanamke anatakiwa apewe mavazi. Muwezeshe mwanamke kimavazi. Liwe liko vazi la kudekia, kuna vazi la kutoka, kuna mavazi mwanamke anatakiwa avae akiwa sitting room, uko na wewe peke yenu, anapiga bonge la pedo. Au kibukta kinaishia hapa, shika adabu yako. Safi, mpaka sasa mpe nafasi mke akuoneshe uzuri wake. Wanawake wanakosa kuwezeshwa, wanashindwa kuperform katika stage. Alafu ndio si baadaye unakuja kulalamika, apendezi, apendezi, kumbe wewe mharibifu unafuji. Mwanamke anatakiwa apewe mavazi ili apendeze. Mwanamke anatakiwa malazi, sehemu ya kulala iwe nzuri, sehemu rafiki. Jitahidi mwanamume amnunulie mashuka mwanamke, akifua ile natandika. Sasa nyumba nyingine shuka moja wanaume. Akifua mwanamke kuna mawingu, halikauki, ukiingia chumbani kama vile chumba cha kibaka, sababu shuka kutandika hana. Kwa hiyo tupunguze unati, tuboreshe mazingira. Lakini mwanamke anatakiwa akiumwa atibiwe. Mwanamke atibiwe. Hebu naye ana haki kama binadamu, aone wewe unavyoguswa na afya yake. Mpeleke mke hospitali. Hebu mke ana hamu asikie pole. Hebu mkumbushe muda wa kunywa dawa. Lakini pia hebu unaporudi jioni, kama unamkuta na vidonge hajanywa, mwambie mke wangu, unapokosa kunywa hivi vidonge, unajua na mimi kule unanichanganya, nashindwa kufanya kazi, naomba basi unywe jamani, nasikia kichefuchefu. Maana raha ya kudeka umpate wa kumdekea. Sasa wanaume wengi tuko makaksi, yani balaa utemi tu, hamna mimi mwanamke. Sasa hapana, ndoa haijawa hivyo. Yaani mahusiano ya mke na mume kama ni ya mtu na nani na mwenza, zijali hisia za mwenzio. Na jamani, kitaalamu, rafiki mzuri utamjua wakati wa nini? Wa shida. Pale mke anapoumwa, wekeza, onesha unaguswa, onesha unajali. Huu ndio uchawi wa kukamata moyo wa mke. Ukimfanyia haya mke, wallahi utashangaa anavyobadilika. Unaweza ukasema ndio huyu huyu, kwa sababu anaona kwamba unaguswa. Mke anataka kuona juhudi zako za kuguza. Hebu muulize mke wangu, ungependa ule nini? Jamani, nataka soda. Sasa muda wake wa kudeka. Sasa mtu anataka kuuliza mke wangu vipi, kimya, yani mkaksi tu. Sasa maisha gani haya? Mwanamke anapenda kuona juhudi zako za kuguza. Unamshika kichwa mke, unasema as'alullah alazim rabbal arsh alazim an yashfiak shafakillah. Mke anataka kuona unamwombea dua ili apate kupona.
Anahisi kwamba kumbe na wewe unaguswa na unyonge wake. Sasa wanaume wengi leo tuna nyuzi hizo, tuna nyuzi. Yaani leo mke akiumwa kama vile anaumwa panya, ila ukiumwa wewe mwanamme ndio utamkuta mtu anatetemeka. Yaani wewe ndio binadamu. Sasa huu ni huu. Chukua sera vijiweni, unaacha sera kwa Mwenyezi Mungu na Bwana Mtume Muhammad. Wekeza. Ukifanya haya unamtengeneza mwanamke, na wewe ukija kuumwa akose nini? Akose raha. Hivi iweje mwandani anaumwa ndani, umekuja shughulini Kariakoo, atakupiga simu kumuuliza hali? Piga simu muulize, mke wangu samahani kwa kusema, jamani unaendeleaje? Just a slight touch of malaria. I'm feeling unwell baby. At what time are you going to come back? Bado najisikia vibaya, jamani muda gani utarudi? Lakini mwanangu unakuja kazini kutwa, atakuuliza hali, uulizi mpaka jioni, mbona hujaniuliza? Kwani kama ungekuwa mgonjwa usingekufa tu. Maana wanawake wanahitaji kuona. Lakini sasa hapa wanawake wanahitaji mahitaji ya mapenzi, huruma na wema. Mwanamke anahitaji kuhurumiwa, anahitaji kupendwa, anahitaji kutendewa wema. Unapooa mwanamke unamtoa kwao. Kule kwao alikuwa anapendwa, anahurumiwa, anapewa kila kitu. Sasa amekuja mikononi mwako, anataka lile gepo alilolikosa kwao lipatikane kwako. Wanaume wenzangu, mke amekuja mikononi, anahitaji upendo, na msingi wa ndoa ni mapenzi. Allah anasema fankihu ma taba lakum, waoeni watu mnaowapenda, wanawake mnaowapenda. Huwezi ukaoa mtu usiyempenda. Mke unayemuoa umempenda, kuna kitu kimekuchanganya, mpendea. Basi hebu zitunze hisia zake, usizikanyage hisia zake. Mke ana haki ya kuonja ladha ya mapenzi. Hivi ni nini mapenzi? Mapenzi ni mkusanyiko wa mambo yanayoibua na kuzilea hisia. Kila mwanandoa anatakiwa avione. Mke anahitaji aone viashiria vya mapenzi vikielekezwa kwake. Mke ana hamu aone kweli wewe unajua kupenda. Ataonaje mke unajua wewe unapenda? Wapo wanaume wanaelewa, akimwambia mke nakupenda ndio anasema kwamba katangaza upendo. Au wapo wengine tumeelewa, ukipeleka zawadi, umejaza mizawadi zawadi, ndio unatafsiri nini? Kumbe unaweza ukamwambia mke anakupenda, bado wewe bado umemkwa. Unaweza ukampelekea mke zawadi, bado hujatafsirika kama unapenda. Mapenzi ni nini? Ni vile viashiria vya kuulegeza moyo wa mke ili aonje ladha. Sasa ukisema tu nakupenda haitoshi. Hebu fuatisha na utendaji. Sio zawadi tu haitoshi, fuatisha na utendaji. Psychology ya wanawake wanapenda sana vitu vidogo vidogo ambavyo sisi wanaume tunavipuuza. Ukivifanya vitu vidogo vidogo ndio unamchanganya mwanamke kimapenzi mpaka moyo wake unasema kwamba hapa mimi napendwa. Lakini mwanamke asipoviona hivyo vitu, moyo wake unanyongea, na yeye ule msukumo wa kufanyia wewe mapenzi anakuwa hana. Wewe utamtafsiri kama vile kiburi, kumbe wewe ndio umeanza kuyaharibu. Sasa miongoni mwa mambo madogo madogo tunataja machache. Cha kwanza, muda unaorudi nyumbani. Muda unaorudi nyumbani, unawahi kurudi nyumbani ili mke aione thamani yake, aone kwamba mume wangu anapozunguka anajua nyumbani kuna mtu muhimu, kwa hiyo amenirudia. Hilo la kwanza. Lakini la pili, mwanamke atakuwa na hamu yani ya kufanya maandalizi ya kutosha pale anapojua mume wangu anafanya nini, anarudi. Tunaangaliaje mahusiano ya ndoa leo? Unakuta mwanamme unarudi saa 7 za usiku, umepoteza muda kwenye vijiwe, unapoteza muda kwenye mipira. Binti amejiandaa saa 11, anataraji urudi ili aweze kutumia nafasi yake. Wewe unamrudia saa 6, tayari hamu imemuondoka, mitongo tongo imemtoka, hata hamu ya ndoa hana. Haya maisha gani haya? Wanaume, hebu tulisikie fukuto la wanawake. Wanawake leo wanalalama, tunachelewa kurudi majumbani. Kweli imekuwa ni suna katika Uislamu sisi wanaume baada ya kumaliza swala ya Isha tuwahi kurudi wapi? Majumbani, tukatekeleze haki nyingine. Unapata wapi ujasiri mwanamume wa kwenda kwenye mabanda ya video? Unapata wapi ujasiri wa kwenda kwenye mipira?
Unamwacha mtoto wa watu, umemtoa kwao kakufuata wewe, unamtosa awe kama kolokoloni, mlinda fenicha, we huyo eti unakuwa na hamu ya kuangalia video, unakuwa na hamu ya kuangalia mipira. Kashindwa mke wako kuwa TV, kashindwa mke wako kuwa kiburudisho, hadi ukaburudishwa na mipira. No, inabidi turudishe mpira kwa kipa. Mwanamke ana haki, anatakiwa yani aone okay, sura gani unarudi nayo katika nyumba. Hivi ndio vitu wanavyovimind, wanavyovichukulia, wanaviangalia wanawake. Sura gani unamrudia? Unatabasamu ama mkaksi? Salamu yako uso. Mtume Muhammad anasema tabasumuka fi wajhi haikalaka sadaqa, tabasamu kwa ndugu yako ni sadaka. Sembuse tabasamu la mme kwa mke. Mke anahitaji kuona uso wa tabasamu, hahitaji kuona kisirani. Maana kuna wanaume unarudi nyumbani sura umeikunja, ya unamwambia mtu hapo asikusemeshe, ushaanza kupiga pini balaa. Ah, hapana. Legeza uso shehe wangu. Ndugu yangu, mke anakuogopa, unaingia ndani kama mbogo. Lakini okay, hebu muulize yaliyojiri katika nyumba. Mke wangu vipi taarifa ya kutwa? Mke alipoti kwako kuhusu taarifa ya nyumba, akueleze changamoto alizoziona na utenge muda umsikilize. Anahitaji asikilizwe mke. Haya ndio mapenzi, huyu ndio mme mwenye nyuzi, huyu ndio mme star, huyu ndio sterling ya afya hadi mwisho wa picha. Huyu ndio mhusika mkuu kwenye picha. Kwa hiyo mke ana hamu ya kuona namna gani unamsikiliza. Lakini mjali mkeo. Umjali mke mbali ya unamjali vipi? Maana yake msikilize anapokupa ushauri. Bwana Mtume Muhammad alikuwa anajali wakeze. Tunaona katika mkataba wa Hudaibia alipozuiwa kwenda kufanya umra, ilikuwa aliwaamrisha maswahaba wanyoe, walimkatalia. Ndipo alipoingia kwa mke akampa ushauri. Alipochomoka ushauri wa mke kaanza kunyoa yeye ama kaanza kuchinja yeye, na maswahaba wote wakafanyaje? Wakafuatia. Mke ni muhimili, ni mshirika mwenza kwenye nyumba, ili aione thamani yake kwako, aone akikushauri jambo unalitekeleza. Mume chuja ushauri wa mke, si kila ushauri wa kupuuza. Kuna vingine mke anakushauri, mume wangu, biashara hii utoki, soma alama za nyakati utoki. Wewe unang'ang'ania wanaume, hamna, mimi natoka. Mwanamke atakushauri bwana. Sasa baadaye ukishaharibikiwa anakuuliza sasa imekwaje? Bahati mbaya. Inabidi uzuge, unasuuzia. Kujua kwingi mbele kiza. Mke mwenza, mke ana umjali, mtoe auti. Siku moja moja kidogo mnaulamba, mnatoka auti. Mnatembea mguu kwa mguu, mguu kwa mguu, safi. Tena ni vizuri pata mwanamke ambaye unakwenda naye kimo, kwa sababu mkitembea ikitokea kuna kimbunga kimewatenganisha, basi mnatakiwa mtoleane salamu. Sasa mnaonaje mwanamume ana futi 7, mwanamke ana futi 2.5 kama mjukuu, unaagizia huko. Salamu alaykum. Hapana. Goma unachukua iko hapa. Safi kabisa. Siku moja moja unamtoa mke auti, mnatoka auti na mnaulamba. Na namna ya auti unatakiwa ujue mtoto wa kike anatembea kidogo kwa pose. Usio kampelekesha kama ndazi, wewe twende huko. Twende. Unaona jamaa ile haielewani ile. Hizi ni nakshi za ndoa. Jamani, chai ikipikwa lazima iweke viungo. Viungo vya ndoa ni nini? Ndio hivi. Haya ndio lazima mume ukae hivyo. Lakini msifu mke kwa uzuri wake. Msifu, mwambie da, namshukuru Mungu, yani mwanamke wewe mzuri, yani sijaona hapa Dar es Salaam, wewe ndio Miss Dar es Salaam. Basi bicho hilo kaa boga. Mimi si ndio uchawi wa kimapenzi kwa wanawake. Sasa umekaa, wanaume wengine tumekaa kama vile kusifia ujui. Mke anakupikia chakula, anakutengea, anasubiri umwambie mke wangu ulikaa mkao gani, aseme napika chemshi. Sasa mwingine anatengewa mpaka anaulizwa chakula vipi? Kingekuwa kibaya ningekwambia. Unamuua mke. Kesho aweze kaongeza. Jamani, huyu ataongeza usanii huyu? Ataongeza? Mwanamke anakaa dressing table anajipula, piga vitu mwanangu. Akichomoka na mabebi, unaonaje? Kama nyani juu ya mti. Kumbe ushachanganywa kali yako huko. Yaani wewe unajichanganya, kesho ajipaki ng'o. Sasa kuna wanaume tunaua hisia za wanawake. Yaani ule mdadi wa wanawake tunafanyaje? Tunaukanyaga. Hebu tuhudhurie madarasa popote ulipo duniani. Mwanamke anahitaji kusifiwa kwa uzuri wake, kwa mapishi yake. Mke sikio lake lina hamu kusikia. Hebu mwite ya habibati, Ukimsikia labbaik, mwambie wallahi ana uhibuk, nakupendaje? Basi ni ana uhibbuka jidda, yani I love you, I love you too. Lazima ajiachie. Mwanamke anahitaji mletee zawadi. Umekosa kikubwa, tafuta, kamata pipi ama chocolate. Ukimletea hivi ndio vitu, ndio psychology ya wanawake. Hao ndio wanawake, haya mambo ya kitoto. Wengine utasikia mambo gani haya? Ni pipi hii? Wewe unajichanganya. Basi ukimletea ile pipi kama mtaalamu, unaiweka kwenye ulimi, alafu ukimpa salamu alaykum wa alaykum salam, kacha, unaidondosha kwenye ulimi. Mnaimungunya wote kwa dakika 10 ta ta mpaka inaisha. Ushafanya hivyo? Unashangaa hata sijawahi. Shule hii uchukue. Wewe shilingi gani unaogeshi picha? Sengi komaa hadi mwisho wa picha, mke apate raha. Jamaa, ndoa raha sio raha? Nani wa kunogesha? Ni mwanamme. Mwanamke anahitaji zawadi, mwanamke anahitaji, yani ana mambo. Lakini kingine, hebu jenga utaratibu katika ndoa. Unapoingia ndani kwa uso wa tabasamu, mkumbatie mke na umbusu. Na vile vile unapotoka kuondoka, mkumbatie mke. Kana nabiyu yuqabbilu Aishata wa yamussu lisanaha. Bwana Mtume Muhammad alikuwa anambusu, yani anambusu Aisha na kumnyonya nini? Ulimi. Ulimi, yani unanyoa, wanaita denda vijana, si ndivyo hivyo? Kula denda mwanangu. Hiyo tayari wewe bado wewe. Huu ndio uchawi wa kimapenzi. Sasa wanaume wengi hatuna viwango. Sasa bahati mbaya miaka hii ni miaka ya mchanganyiko. Unakuja kuoa mwanamke vitu ameshafanyiwa, wewe huna. Kuna ndoa hapo? Hamna, ndio unakuta adabu hamna, afu unashangaa mwanangu hata haeleweki. Yaani haeleweki, wewe ndio ueleweki. Wewe sio sterling umefoji wewe vyeti. Yaani wewe huna sifa kuwa mwanamume. Wanaume! Wanaume! Huu ndio wanaume. Wanaume mapenzi mabwana, mke mpaka anafurahi. Mwanamke katika ndoa ana hamu ya kuona kwamba mume yani anampetipeti mpaka kila akikaa anasema, ah, jamani mwanamume huyu, yani huyu bora Mungu anikuzie huyu. Unakuwa na password. Tunamuona Abu Salama radhiallahu aliufungua moyo wa nani? Wa Umu Salama. Hadi Umu Salama anajiuliza hivi, kiondoka nitaolewa kweli na mwana? Yaani anamlinganisha aoni. Yani mke awe na aseme da, mume wangu bora nitangulie mimi kufa kuliko wewe. Sasa nyinyi mnaonaje wanaume wengi tulivyo na mahusiano yetu na wake zetu majumbani? Wake wanatamani waombe dua watangulie wao kufa, au wanatuombea dua bora tufe mambo yaishe. Mke anaomba dua bora mume afe huyu aishe. Maana ukiingia mtemi, mapenzi huna, story huna, sasa mwanamume gani wewe? Wewe unatudhalilisha wanaume wenzako bwana. Huyu ndio mwanamume. Na Bwana Mtume Muhammad anasema khairukum khairukum li ahli, khairukum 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 li ahli wa ana khairukum li ahli. Mbora katika nyie ni mbora kwa wake zake, na mimi mtume wenu ni mbora kwa wake zangu. Maisha ya ndoa sio ukaksi, yani maisha ya ndoa fair, mwanamume someka. Lakini katika tasnia hii ya mapenzi mwanamume anatakiwa asife hadi mwisho wa picha. Yani sheria, unapojua hivi vitu hivi ndio unauingia moyo wa mke. Sasa kitaalamu tu mwanamke anatakiwa ahurumiwe, msaidie kazi ndogo ndogo. Kwa mfano vijijini huruma imekuwa adimu. Hebu yaangalie maisha ya vijijini. Mke anakuwa mwisho kulala, wa mwanzo kuamka. Wa mwisho kulala hawezi kulala mke mpaka aweke kila kitu kikae nini sawa. Wa mwanzo kuamka apike posho, anabeba yeye majembe, anabeba na nini na mtoto mgongoni juu majembe, mnaenda shamba. Mwanamume anashika panga, yani kama vile polisi na mtuhumiwa yuko mbele na kidhibiti. Mnaisoma picha hiyo, mchekini huyo mwanamke, mnatoka shamba, anakusanya kuni, akishakusanya kuni, majembe, sijui nini, mboga, mgongoni mtoto, juu mzigo wa kuni. Mwanamke mnarudi nyumbani, mwanamume kashika panga kama vile umemtanguliza mwizi, askari uko nyuma. Mkishafika nyumbani wote mmechoka, mwanamke katafute maji, basi akahangaike kupasua kuni. We umekaa unahimiza, we ugali bado tuko, ugali bado. Haya sio maisha ya mke na mume haya. Haya ni maisha ya kiuni. Wanaume tusimame, tujenge mapenzi katika moyo wake mpaka mke aseme da, nilichelewa wapi? Jamani, katika hapa sasa mali yake mwanamume unatakiwa umhudumie. Yani ukioa mke ni kama umepanda mmea. Mmea unahitaji kuhudumiwa, unahitaji mmea kumwagiliwa maji, unahitaji kutunzwa ili ukupe kivuli na matunda. Maanake mwanamke kama mmea unapomuoa umtunze ndio upate raha. Kichwani mwanamke ana nywele. Nywele zinataka bajeti ya nini jamani?
Ya kusuka. Haya, ukitoka kwenye nywele unakuja hapa. Hapa mwanamke ana nini? Panataka bajeti ya nini? Wanaume, hapa panataka bajeti ya nini? Unashuka hapa mwanangu, panataka bajeti ya nini? Makeup, si ndivyo hivyo? Unachomoka hapa unakuja hapa kwenye nyusi, unataka bajeti ya nini? Mabwana hao mnunui. Mbona mnaniacha? Ukichomoka hapa unakuja hapa, panataka bajeti ya nini? Kipindi. Ukichomoka hapa unadondoka hapa kwanza. Panataka bajeti ya nini? Ukichomoka hapa yani kama simu ya touch mwanangu unafuta tu. Unarudi hapa. Hapa panataka bajeti ya nini? Lipstick. Na ukiwa mtaalamu kuna vikoba vya lipstick vinakuwa na rangi nne. Anaweza kagawa vyumba huku chini vyumba vitatu, juu vyumba vitatu. Anapaka rangi tofauti, akitabasamu mwanangu kama indicator. Lazima udate. Ukichomoka hapa unakuja hapa panataka nini? Kutoka hapa panataka nini? Hapa panataka nini? Hapa panataka nini? Kwenye kucha kunataka nini? Katikati Dodoma panataka nini? Uzio. Sijui mnanielewa nyie. Fence Dodoma yani fence. Sasa wanaume. Sasa habari ndio hiyo. Lakini ukichomoka hapo unakuja kwenye miguu hapa nataka nini? Vikuku wanavaa, si ndivyo hivyo? Na huko sasa unampata mwanamke mtaalamu anakupakia hina, linaandikwa jina kwenye hina. Labda ana uhibbuka, anasema ana uhibbuka Dimoso. Ana uhibbuka Abdul Aziz. Hapa inachora yani I love you Dimoso. Alafu unamkuta kwenye chuchu hapo na hapo anachora I love you Dimoso. Mwingine anakupiga bonge la kopa afu I love you. Lazima udate. Ya lazima udate usanii huu. Jamani, la sio raha. Sasa wewe tunakosa hivi vitu, hatuwawezeshi wanawake. Mwanamke anatakiwa achafuke, mwanamke achafuke ili atazamike. Mwanamke ni TV, tazame. Mwanamke ni mapambo yapambue. Wanaume wengi tunajipunja, na ndio maana tukienda kwenye uwanja wa mpira hatupati magoli ya adabu kwa sababu viwanja havivutii. Tunajipunja mabwana. Lakini ukitoa mwanamke anatakiwa umlishe vyakula vingapi? Vitatu, vijue hivyo. Yaani ndio uchawi hapa, ndio unamaliza mke, unamiliki jumla. Chakula cha kwanza masikioni kinakwenda wapi? Kwenye moyo. Chakula cha pili mdomoni kinakwenda wapi? Tumboni. Na chakula cha tatu unamlisha vizuri katikati ya miguu mingapi? Hatari. Yaani lisha zibua. Sijui mnaisoma, jamaa mnaisoma namba hiyo? Mastering mpo? Yaani hadi mwisho wa picha. Chakula cha kwanza mwanamke anataka maneno mazuri. Mwite ya habibati, ukimsikia labaika, tupa mwanangu, ana uhibuk, na utamsikia wa ana uhibbuka jida. Rudi Kiingereza, I love you, na utamsikia I love you too. Rudi Kibongo, lugha anayoielewa, mpenzi nakupenda, usije ukanitenda, wangu mwili ukakonda, kwa kuwa unaniponda, kwa gharama nimekuinda, penzi lako nitalilinda, mapenzi sio kidonda, nikiyakosa nitakonda. Huyo penzi lako lina raha, kulikosa ni karaha, mwingi wa madaha, poza yangu majeraha, miaka mingi nimehaha, kwako ndio kuna furaha, nibebe nikubebe, mapenzi hayataki ubabe. Mwah. Lazima udate. Shusha kitu, sura yako ni teke, binti una makeke, jela mapenzi ni sweke, nikilala nisiweseke. Nimekupa wangu moyo, mapenzi usiufanyie choyo. Utamsikia huyo, mapenzi ni nyota, kila nikilala na kuota, nimehaa kuyatafuta, kwako nimeyapata, nisije tena kujuta, moyo wangu ukafukuta, rehema nimedata, nitakacho nakipata, mimi ni yako punje, usichoke kila mara unikunje. Unatangaziwa ukunje mtu. Sasa unayapata, unamwendea mke kanuna tukaa kalalimao vipi hivyo hivyo. Yaani hamna issue majumbani. Bwana, tunajipunja. Tatizo kubwa tumeanza kuoa kabla ya kujua nini? Ndoa. Chakula cha pili faster unampa tumboni misosi. Chakula cha tatu katikati ya miguu mingapi? Hii darasa lake nalo litaendelea. Fiqhi ya kuhusu mechi, namna ya kucheza mechi. Na unatakiwa ukiletewa mwanafunzi katika madrasa yako, ukimsomesha alifu anatakiwa afanye nini? Afute, afike ye wasalam. Sasa wengi hawana viwango. Wanafunzi wenyewe wanakuja kwako, kishasoma anakuja kuanzia sini. Kishasoma alifu be anakuja kuanzia sini. Huko watu wameanzishaje? Wewe unaendelezaje? Kwa hiyo mabwana, kwa kumalizia tu haraka haraka, tujitahidi hawa wanawake.
Tumegusa majukumu yetu, tuwape malezi ya kidini moja, tuwapatie nini mahitaji, lakini kingine tunatakiwa tuwape upendo, wema na huruma, lakini tuwavumilie wakiwa wajawazito wanabadilika, wanachagua vyakula. Wanawake wanabadilika badilika wakiwa wajawazito. Elimu hii inatakiwa uanze kuisoma kabla. Wanawake wengine wakiwa wajawazito wanakuwa na visilani, hataki akuone mume, ukiingia anashika pua, mwaka mtaniua mie. Mtaniua. Eti unanuka. Ila zamani ulikuwa unuki. Sasa ujue hapa station mwanangu zishafanyaje? Zishaingiliana. Wewe ukae pembeni. Kijana mmoja alikuwa hajapata masomo haya. Hawa watu wanaandaa ndoa gharama kubwa, elimu hamna. Karudi nyumbani na jamaa yake, mke anaanza kumpa, umekuja hapa kuna boi wako. Jamaa akampiga mke teke la tumbo, kapasua chupa. Mwanamke kupelekwa hospitalini amefariki dunia. Anaulizwa kwa nini umepiga, anasema kwa nini anitukane? Wewe hujui kaa na mimba, sasa mimba ndio sababu. Wakamwona kaa geji. Kwa hiyo kumbe vijana wengi taarifa hizi tunazo? Hatuna. Sasa tunaandaje ndoa bila elimu? Tukiambiana tutulie, tusomeshane masomo ya kila mtu kayadharau. Kijana kalala usiku na mkewe, mke kaeka mito sita katikati, afu anambia wewe wewe nione mshenzi, akaliza upande wa pili. Sasa mshenzi nani? Si ndio mume pale? Anamwambia sikiliza, nataka mbilimbi. Huu usiku nataka mbilimbi. Kila wewe sio mume, wewe mbilimbi. Basi kijana akaenda kutafuta mbilimbi usiku wa manane, tano kazileta, mwanamke kafyonza kidogo kalala. Sasa kaona wananisumbua namna hii, kumbe haya yanatakiwa mtu aanze kuyasoma. Vijana wengi tabia mimba tunazijua? Hatuzijui. Zikishaanza kuingia ananichanganya, na wewe unamchanganya. Sasa haya ndio matatizo. Tunahitaji tusome elimu hizi kabla ya kuoa, ili yanapotokea tusione kama ni mambo mageni. Huu ndio uchawi wa ndoa. Mabwana, mwanamke anatakiwa tuweze hivyo. Unapooa mwanamke anakuja embe sindano, hana muda na kuembe nini? Bolibo. Tunavyopenda wanawake wanavutia, tujiandae, uzuri wao utakongolokea mikononi, tuendelee kuwapenda. Kitaalamu mwanamke akawi kukongoloka. Mimi hapa mnavyoniona na miaka 45. Binti wa miaka 20 naoa sioi. Yaani nakwenda samasoti, ugoko, dochi, tiktaka napiga tu. Niko fresh. Lakini mchukue mwanamke mwenye miaka yangu, anaweza kaolewa na kijana wa miaka 20. Kwa hiyo tuwahurumie zaidi wanawake. Mwisho ndugu zangu watukufu, tujenge sasa uelewa, tuwe waadilifu. Kama una wake wawili, usije ukampendelea mmoja, mmoja ukamnyima haki za nini? Za kisheria. Wanawake wote wanahitaji ndoa zao, wanataka wazione ziko hewani. Lakini hao wanawake tujizuie kuwa wakali na kuwapiga. Wameumbwa kutokana na ubavu ulio pinda. Ukinyosha kwa nguvu na ukiuacha unazidi kupinda. Tuwatunzie siri zao, tusiwaanike. Mabwana, hizi mada naendelea Dimoso nikiwa mshauri na saa katika medani hii ya bahari ndefu kabisa yenye kina ya mapenzi ambayo watu wengi wanaambulia mikwenzi. Dawa sasa inapatikana. Mtume akuondoka duniani, kila ibada kaiachia ufafanuzi. Ibada ya ndoa ili irudi hewani, mambo mawili tusipishane nayo ni elimu na uchamungu. Namalizia, ili tuitibie ndoa, tutoke kwenye maisha haya ya huzuni, mashaka, ni elimu na nini?